Kaka, unayosema ni ya kweli?
Amembaka ndiyo.
Huyu Kibuyu anatutafuta nini katika familia yetu?
Tena na ndo maana natafuta hao wauni kwa sababu inaniuma sana.
Okay. Kaka, mimi muuni ninayo. Tena naye muuni kweli kweli, somo na mchezo. Anaitwa Kinyonga.
Ina maana anaweza hiyo kazi.
Bila wasiwasi.
Sasa anapatikana wapi? Anapatikana huko au anapatikana huko?
Huyo yupo hivi, maskani wake huko.
Iko hivyo.
Ya.
Basi sawa, twende, haina shida.
Tenzetu.
Sawa.
Dunia imetugharimu walimwengu.
Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani.
Binti, umekuja hapa. Karibu sana.
Mtaalamu,
Ndiyo maana bila ugoro mie siendi bibie, karibu.
mtaalamu, nimekuja kijijini kwetu tunasumbuliwa sana.
Naomba uishi hapo hapo. Naona kijiji chenu mnavyopata tabu. Najua mnasumbuliwa na mtu mmoja huyu. Anaitwa Kibuyu.
Ndio,
Na huyo Kibuyu amewafanyia matatizo mengi sana katika kijiji chenu. Kuna watu wamebakwa humo.
ndio,
Kuna watu wanafanyiwa mambo ya kishirikina humo. Na nikitizama zaidi kubwa na ajabu, Kibuyu huyo huyo amewapa masharti wanakijiji wenu wote hapo kijijini kwenu wao wanakula miogo tu.
ndio, ndio mtaalamu.
Anafanya ushirikina wake kwa kutumia kioo cha shetani. Iko kioo cha shetani ndicho kinachompa jeuri na nguvu nyingi za kuweza kufanya kitu cha kila aina katika kijiji chenu.
Kwa hiyo mtaalamu, unatusaidiaje? Maana tunateseka sana.
Sawa, mimi nitakusaidia, ila nikuombe kitu kimoja. Nitakupa dawa ambazo dawa hizo utakapotoka hapa usigeuke nyuma, umenielewa?
Sawa mtaalamu.
Maana sina mengi mie, sina mengi sana leo. Wow, hebu kamata hii. Usiogope. Nashukuru. Unauhitaji msaada.
Ndio mtaalamu.
Kwa nini umekuja peke yako na kusaidia kijiji kizima?
Shikamoo.
Mahaba mambo.
Poa.
Fresh.
Fresh.
Hanifa. Vipi kuhusu jibu langu?
Jibu gani tena? Kwani kuna homework ambayo umenipa?
Kwa mimi nilikuwa tuliongea nini? Si nikwambia kwamba nakupenda.
Kwani tushaongea, mimi nishakwambia sikutaki. Na nimekwambia kabisa sitaki mimi wanaume hapa kijijini ambao kila siku nafanya kazi ya kula miogo, kila siku miogo, kila siku miogo. Bado tena ulapa hapa tena kijijini kula tena kafanya tena kazi ya kula tena miogo. Sitaki. Hujanielewa?
Kwa hiyo wewe sasa hivi unaifanyia mzuri sana mpaka miogo hutaki kula, si ndio? Alafu isitoshe, mtu akikufuata ujue hiyo bahati. Wewe fikiria hapa kijijini kuna wazuri wangapi?
Kumbe wazuri wapo wengi hapa kijijini. Wewe kinachokufanya mpaka unisimamishe mabarabarani utafuta nini?
Moyo ujue wewe nakupenda, moyo wangu umekufa kwako.
Siwafuate hao wazuri ambao unawajua. Mimi moyo wangu hujakupenda wewe, sikutaki.
Kwa hiyo ndio sababu, kwa sababu unakula miogo basi wanaume wa kijijini unawadharau kwa sababu wewe watakuosha miogo, si ndio?
Basi nikwambie kitu. Na hisi hujanielewa. Nimekwambia sikutaki. Si tunaelewana?
Kwa hiyo unafanya wewe sasa hivi mjanja, si ndio?
Ndiyo mimi mjanja.
Basi poa, utaingia kwenye 18 sio?
Haya, kwa hiyo.
Naomba tu nisaidie dawa nikinge familia yangu.
Nikwambie kitu kimoja. Kwa ujanja aliyokuwa nayo huyu na imani kwa akili zangu mpaka hapa alipo na ulipo wewe, anafahamu kila kitu. Maana kioo chake kinaonesha kila sehemu unapotembea wanakijiji wake. Cha kukusaidia ni kitu kimoja, maana mimi dawa yangu haivuki mto. Ushanielewa?
Sawa mtaalamu.
Ila nakupa kitu kimoja tu, hicho uende ukafukia katika uwanja wenu. Umenielewa?
Sawa mtaalamu.
Na nitakupa hichi kitu bwana.
Naomba hichi usikivue
Sawa.
mpaka siku nitakapokuja katika eneo lenu huko huko kijijini kwenu, ndipo nitakapolitumia hili. Naomba uvae. Wakulu wabetawe mwamba lololo mama gwe tandakile mwana naiona ayo mama gwe atandakile mwana naiona mwana mwana gwe tandakile mwana naiona we. Shika hizi, acha uoga. Hizi zipo punje 5.
Sawa mtaalamu.
Punje ya kwanza utaidondosha njia panda baada ya kutoka hapa, na usigeuke nyuma. Hizo zitakazobakia 4 uende ukafukie ndani ya uwanja wenu pembe zote 4. Umenielewa?
Sawa mtaalamu.
Mimi nimemaliza. Nenda, hiyo ndiyo kinga itakayokusaidieni.
Kwa brother Shalo.
Ndio.
Kwa maneno nakwambia mtu rafiki yangu Mtanzania ndio hapo.
Habari ndugu.
Ah, fresh vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona sana.
Sana tu mwana.
Kwa Mtanzania.
Oa.
Huyu brother wangu anaitwa Sharu Mwaga.
Ah, huyu ndo Sharu Mwaga au si watoto wa mtaani hao?
Ya.
Ndugu yangu. Bora tulivyokukuta. Manake ndugu yangu nina matatizo makubwa sana.
Ah, matatizo? Matatizo gani uliokuwa nayo? Ugonjwa au?
Kuna mtu hapa kijijini ananisumbua sana.
Anakaa wapi? Au unataka unige picha hapo? Unayo picha?
Ndugu yangu, tena huyo mtu ni tishio sana. Mimi silali, namfikiria huyo mtu. Tena mbaya zaidi, amembaka mpaka mke wangu.
Oa, wewe sema tu unataka nini? Ubongo, kichwa ama unataka maini? Nije naye.
Fanya vyovyote unavyojua, maana yake inaniuma sana. Yaani inaniuma mpaka nimekutafuta wewe ndugu yangu. Hilo swala linaniuma sana.
Baridi, hiyo imekwisha. Babu, imekwisha.
Tanzania.
Yaani kama unakuwa na picha yake, mimi nakuletea kichwa nyumbani. Ila wewe nakusikiliza unatakaje kwa huyo mtu?
Mdogo wangu.
Ndio brother.
Najua kwamba sisi tupo watu wawili tu, mimi na wewe. Nipe ushauri, tumfanyeje fanyeje huyu mtu?
Tanzania.
Oa wewe.
Hebu relax. Sawa. Yule jamaa wa kuitwa Kibuyu sio mtu wa mchezo mchezo kama unavyofikiria.
Oa, kwenye kijiji hiki hakuna mtu hatari kama mimi. Unamwongelea nani hapo? Elewa mtoto wa Kitanga hapa au sio? Wewe usinitie hasira. Unaponitajia mambo hayo mimi unanitia hasira ujue. Nani?
Oh, mimi ninachowaza au tunachotaka sisi yule jamaa tumtafute katika njia zake. Tukikutana naye sawa, kote pale tumwanzishie, ikiwezekana tummalize.
Sawa.
Yaani mimi hizo kwangu dili ndogo ndogo nayo nazimaliza, yani muda haraka sana, yani faster.
Nisikilize ndugu yangu. Mimi naona hapa sisi tunapoteza tu muda. Naomba twende tumfuatilie. Tunavokaa hapa muda unazidi kwenda.
Baridi.
Sawa.
Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani.
Ndio huyo anaitwa Kibuyu, huyo ndio mkorofi. Yaani huyo ndio jamaa ambaye haeleweki, anatesa sasa kijijini.
Hebu tulia chini kwanza. Mnataka nimfanye nini huyu?
Mkili, muue kabisa.
Hebu nyanyuka kwanza. Nyanyuka huyu. Oya Muba.
Wa Tanzania. Huyo jamaa usimuone hivyo kanyamaza kimya. Huyo anatunga sheria. Huyo jamaa ni hatari.
Hebu kaa chini, hatari ana hatari gani huyu? Nitamchinja Muba ujue. Unaelewa sio zangu?
Nakuelewa kabisa Mtanzania.
Muba, kwenye hilo swala mimi sihusiki. Mtahusika nyinyi wenyewe. Mimi sipo katika hilo swala. Tena mimi naondoka.
Sikiliza brother Sharo. Oya, sikiza, njoo, sikiza. Wewe ndio kakaangu, wewe ndio nakutegemea. Alafu wewe mke wako kabako na ujamaa huyu huyu nao unajua. Leo hii unaonyesha unyonge.
Muba, mimi sihusiki kwenye hilo swala. Tena naondoka kabisa hapa sipo.
Oya wewe, hebu tulia.
Poa nenda.
Unaondoka vipi wakati mtu wenyewe bwaga tu huyu?
Mimi simo.
Oya, oya. Oya Muba, unasemaje kuhusu huyu?
Achana naye.
Hebu nyanyuka kwanza.
Sikiza kinyonga.
Unaniambiaje huyu mtu?
Nisikilize. Huyu jamaa leo tumpe onyo. Sawa? Wewe achana naye. Kumkunja achana naye, kumtaka kumchoma mjisi nini? Huyu tunampa onyo la maneno. Maana akirudia tukisikia skendo zake na kijiji zinaendelea, tunamkiri moja kwa moja, tunamuulia mbali.
Kumwomba Mungu achoki, hasa ukimwomba ukipata kile ambacho unachostahili. Ni mbaya sana ukionekana umevuka umekiuka maadili. Njaa mbaya, njaa mbaya imenifanya niufate ukafiri. Njia nimepita inanifanya najuta kwenye hili. Maulana, nipe sapoti niutupe ukafiri. Inauma sana, nilitembea na shetani kwa tamaa na maagano tuloahidiana mimi naye, ili anipe utajiri. Yeah, I swear. Yeah. Yeah. Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani. Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani. Tamaa, tamaa, kioo cha shetani. Tamaa, tamaa, hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani.